Hakuna vile utasema unapinga cybercrime na wewe mwenyewe umeweka signature ushoga na usagaji uendelee. So hakuna kitu ambacho wanakifanya kwa sasa. Mimi mswada kama unapoona kwamba ni watu kwamba mnajaribu tu kuonyeshwa kwamba kazi inatendeka, Lakini kazi imeshindwa. Ni kujaribu kuonyesha tu tunafanya kazi. Wewe unakuta mambo yaliyopangwa yote ya mama mboga, boda boda, sijui na nani. Nilikuwa nasema mama mboga, boda boda na sijui na nani mwingine na sijui na hustler. Mahustlers. Hao watu wote wanaitwa mama mboga, boda boda saizi kama kuna watu wanateseka ni hao. Kwa sababu vibanda vyote walivyokuwa wanauzia mboga, wanauzia matunda, wanauzia nguo, vilibomolewa vyote na serikali, kumejengwa vibanda vya serikali. Sasa hapo ndio watakuwa wanasaidia namna gani? Wanasaidia namna gani? Kwa sababu hapo walipokuwa wanauzia hawakuwa wanauza, hawakuwa wanalipa. Walikuwa wanatoa tu tax ya kawaida kwa City Council. Lakini sasa wameweka vibanda vya kukodi na si pesa kidogo. Mtu ambaye hata hawezi kuafford kodi ya nyumba yake ya shilingi 3,000, unapomjengea kibanda unamwambia kile kibanda utalipa shilingi 10,000. Huoni kama huyo mtu anamnyanyasa? Kwa hivyo mambo ambayo serikali inajaribu kufanya sasa ni kugandamiza mwananchi. Maovu ambayo yanayotendeka saa hizi ni maovu mengi sana ambayo yanatendeka, serikali kama inakondolea macho. Kwa hivyo kujaribu kusafisha jina lake kwa wakati huu, na think kwamba muda umeisha. Muda umeisha, na kile ambacho mimi nitatoa ushauri wangu kwa serikali ni kitu kimoja. Mlango mliofungua kwa maovu fungeni kwanza. Jambo la kwanza, naposema social media, napozungumzia habari ya social media, tunakuta kwamba kuna mambo yanaitwa cyber. Kuna kitu inaitwa cyber. Cyber imeajiri mamilioni ya watu. Kuna watu wanapata ajira yao mahali pale na hawapati through ushoga, hawapati through kujiuza na nini. Kuna wengine wako tu mahali pale kufanya biashara zao na wanapata pesa zao mahali pale, lakini kuna baadhi ya wachache ambao wanaitumia vibaya. Na wale wachache ambao wanaitumia vibaya, ijue jinsi ya kudili na hao, kwa sababu jambo la kwanza, hauwezi funga watu wote kwa sababu ya makosa ya mtu mmoja. Wale wachache ambao wanatumia akaunti zao vibaya, hizo akaunti ziwe banned. Mimi na support 100%. Na wanapofanya hivyo, watangulie kwanza na kuchukua mashoga waweke gerezani. Hawa wasagaji wote wakamatwa waweke wafungwa wapi? Gerezani. Hapo ndio tunaona kwamba sasa serikali imeanza kuchukua hatua. Lakini kama wanasaini ule mswada pale na mashoga bado wako mahali pale tu, wanazidi kufanya tu mambo hadharani hadharani na they are untouchable. Kumaanisha mashoga ni serikali ama ni watu gani ambao ni watu aina gani? Kwa sababu mashoga they are untouchable. Watafanya mambo yote na hakuna mtu anazungumzia kuhusu mambo yao. Lakini hawa wadogo, kama umeshindwa, tuseme jambo la kwanza, hauwezi shindwa na ndovu. Useme ya kwamba hauwezi nini, sijui nitasema namna gani. Hauwezi jenga nini mnara. Huwezi jenga mnara uko juu kisha ushindwe na kujenga choo. Ninamaanisha kama ulijenga mnara, hata choo unaweza jenga. So kumaanisha kwamba kama yale maovu walioyaweka sahihi, hayo maovu ya wakiyaondoa sahizi, nafikiri hata mengine kuyaondoa ni rahisi. Wataangulia kule juu. Huwezi tangulia na kosa ndogo, tangulia na kosa kubwa. Ndio dhambi zote kwa Mungu ni sawa, lakini unakuta kwamba jambo la kwanza tukienda katika gereza, gereza walioko huko si matajiri, ni masikini waliofungwa miaka na miaka Ni maskini. Lakini matajiri yeye anaenda kwa jaji, anaenda na muhonga na anafunguliwa. So hivi hivi hii tu vitu tunaona tu cyber crime, tu cyber, kuna mbinu moja wanataka kutumia ya kusema kwamba wanataka kuregulate, lakini kuna njia moja ya kufungia vijana kazi, kwa sababu hawa vijana Gen Z 80% wanategemea mambo ya social media kufikisha ujumbe wao, kutafuta kazi, pia kujimudu kama kimaisha. So unapofunga social media inamaanisha kwamba sasa wewe vijana hawa unataka wahangaike, unataka hawa vijana wateseke, unataka hawa vijana wakae bila ajira. Na nikasema hivi, serikali ina uwezo wa kuangalia mambo machache, akaunti chache ambazo zina shida, zile akaunti zibani, wafunge, wanaweza kufunga, lakini si ati kufunga cyber zote. Hapana. Cyber zimekuwa na kazi nyingi sana, zimeajiri mamilioni ya vijana na ndio tegemeo la vijana, kwa sababu unapoangalia kazi za serikali zote ni za wazee, si za vijana. Kijana akienda kuuliza kazi ya kwa serikali, wanamwangalia amefikisha miaka ngapi. So kama ako na miaka kuanzia 30 kuanzia chini, inaonekana kwamba hayuko qualified, lakini yako akiwa na miaka 65 kwenda mpaka 90 you are qualified. So inamaanisha sasa kazi ya serikali ni ya wazee. Kazi ya serikali ni wazee. Wanasema kwamba pesa kwa wazee, njaa kwa vijana.
Jamvi.
Sina la ziada, lakini mimi nasema kwamba mswada ambao serikali inapigana nao sasa, nafikiri ni jambo ndogo sana ambalo wanataka kupigana nalo kwanza. Wapigana na lile kubwa kwanza, wapigana na lile kubwa kwanza, mswada walioweka ule wa mashoga na usagaji kwanza. Wakishaondoa huko, utaonekana, unajua kazi ambao wanafanya inaonekana wazi. Na kama wachungaji hatuwezi support maovu. Mimi kama mchungaji siwezi support maovu mahali popote. Siwezi, hakuna wakati nilisupport ushoga. Hakuna wakati nitasupport hata mashoga kuhubiri makanisani. Hakuna wakati nitasupport wasagaji kuishi pamoja. Hilo jambo kinyume na maadili na Mungu, na hiyo ni roho kutoka kuzimu. Na kama uko mahali hapo unatazama na mtoto wako ameingia katika ushoga ama usagaji, ni vizuri kwamba ujue jinsi huyo mtoto atakombolewa kutoka mahali pale, maana huyo ni roho wa kishetani. Unapoangalia kama Kenya, roho wa kishetani aliingia katika nchi ya Kenya na anatawala katika nchi ya Kenya tangia kitambo. Kwa sababu jambo la kwanza, hauwezi sign mswada wa ushoga kisha useme unataka kujenga kanisa. Wewe mtu unayejenga kanisa la shetani na kanisa la Mungu, na utajengaje kanisa la shetani na ujenge kanisa la Mungu at the same time? Haiwezekani. Maana Mungu wetu si Mungu adhihakiwi. Mungu, jambo la kwanza, hawezi kaa kiti moja na shetani. Mungu utukufu wake ni wake yeye peke yake. Anasema kwamba I cannot share my glory with anyone else. Kwa hivyo Mungu apewe utukufu wake in Jesus name.